Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa viongozi wa dini nchini waendelee kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya Uviko 19 sambamba na kuelimisha umma umuhimu wa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo. Waziri Mkuu ameyasema hayo Jumatano Oktoba 27, 2021 wakati akizindua mradi wa mpango wa Kanisa Katoliki wa mapambano dhidi ya Uviko 19 katika hospitali ya Kardinali Rugambwa iliyopo Ukonga, Dar es Salaam.
Ni serikali kwa upande wetu inakumbusha na kuelimisha wananchi katika kuchukua hatua za kujikinga na kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa sekta ya afya. Na katika hili napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Kanisa Katoliki Tanzania kwa kuwa miongoni mwa viongozi wa mwanzo kabisa kupokea chanjo na kuhimiza waumini wetu kuchanja. Hongera sana. Hongera sana. Lakini tumie nafasi hii pia kutoa wito kwa viongozi wa dini na madhehebu mengine kuendelea kuiunga mkono serikali kusambamba na kuelimisha na kufafanua mambo muhimu ya kuzingatia katika kutekeleza hatua zote za tahadhari za kujikinga na mlipuko wa Uviko 19. Upendo, umoja na mshikamano wetu uendelee kuwa chachu ya kufanikiwa katika mapambano haya. Lakini pia kipekee ni washukuru sana viongozi na madhehebu mbalimbali ya dini nchini, hususani ninyi mhashamu maaskofu, kwa ushawishi mkubwa mlioonesha kwa waumini wetu katika kuchukua na kuzingatia hatua za kujikinga na ugonjwa huu wa Uviko 19.
Naye Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, amesema mradi huo wa kupambana na Uviko 19 unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa ufadhili wa watu wa Marekani na utazingatia taratibu za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Tunatoa shukrani kwa serikali yetu kwa kuwajengea mazingira rafiki mashirika kama USAID na serikali zao ili wawafikie Watanzania katika kutafuta suluhu za matatizo ya kimaendeleo. Tunakiri mahusiano mema kati ya mataifa ni ishara ya umoja na upendo wa raia wa nchi husika. Watanzania na Wamarekani tunahusiana, tunashirikiana kindugu na kirafiki kwa kuunganishwa na tunu zinazosimamia kwa kujali utu, upendo na maendeleo ya watu.
Kwa upande wake, Balozi wa Marekani nchini Tanzania, Balozi Donald White, amesema serikali ya Marekani imedhamiria kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuhakikisha wananchi wote wanaougua Uviko 19 wanapatiwa matibabu.
It's my understanding that all of the oxygen therapy equipment has been distributed to hospitals in Arusha, Bukoba, Iringa, Kagera, Kigoma, Mbeya, Morogoro, Kilimanjaro, Mtwara, Ruvuma, and Singida. Today, with the government of Tanzania and TEC, the United States government aims to ensure that COVID-19 patients with critical needs receive the best care possible, improving their chances and of a speedy recovery.